Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, tukitazama mengi yanayojiri katika ulimwengu, hasa vita vya Urusi na Ukraine. Wakati huu Urusi inasema ndege zake mpya zisizokuwa na rubani za kamikaze Private -82 zitaruka hadi mstari wa mbele kutoka vituo vya nyuma vinavyoweza kuchukua vifaa vingi, na waendeshaji wataunganishwa na udhibiti wao tayari wakiwa mstari wa mbele na kisha kulenga shabaha za maadui. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka katika Wizara ya Ulinzi. Baada ya Urusi kukamilisha ndege zake za kivita za kamikaze ambazo zimeongezwa ustadi wa hali ya juu, sasa wakati huu Urusi nasema si wakati wa mchezo, si wakati wa kuigusagusa Ukraine, lakini ni wakati wa kufanya mashambulizi kwa kutumia vifaa vingi zaidi vya kijeshi. Wiki hii walitangaza kwamba watapeleka matanki ya T-14, matanki ambayo hata zile silaha zilizokuwa na nishati ndogo ya uranium kutoka Uingereza zinaweza zikashindwa kuzishambulia. Wakati huu wamekuja na njia nyingine ya kutumia ndege zisizokuwa na rubani za masafa marefu takribani kilomita 30 sawa na maili 18 ambazo inaweza kutegemea si kwa njia ya mawasiliano bali hata kwa njia nyingine. Huu ni uzinduzi mpya wa UAV, ndege isiyokuwa na rubani ambao zinaweza kuruka umbali mrefu zaidi. Wakati huu Urusi ambayo imeshtuliwa baada ya kurushwa kwa ndege zisizokuwa na rubani karibu na ikulu ya Kremlin, wakisema kwamba mpango ulikuwa ni kumuua Vladimir Putin. Sasa wanaamua kuihakikishia Ukraine kwamba wanaisambaratisha vilivyo. Urusi imekuja na ndege hizo zisizokuwa na rubani na inaweza kuhudumia vitengo kadhaa kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ndani ya vitengo vya mstari wa mbele wenyewe hakuna haja ya kuweka drones na manati, lakini wanahitaji tu kuwepo kwa uhakika wa kudhibiti na kuwa na maopareta wa kuhakikisha wanaunganishwa katika ndege hizo zisizokuwa na rubani na kuzitumia katika lengo lililokusudiwa katika eneo hilo la Ukraine na katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Vadim Zenov, mmiliki mwenza na mkurugenzi mkuu wa ofisi ya usanifu ya Oko, alielezea kusema kwamba inawezekana kuhamisha udhibiti wa drone ya Private -82 kutoka kwa opareta mmoja hadi mwingine wakati ndege hiyo isiyokuwa na rubani inapofika katika eneo la operesheni iliyokusudiwa. Anasema, lakini mabadiliko ya kweli katika kukimbia kutoka mahali pa uzinduzi hadi mstari wa mbele haiwezekani. Drone husafiri sehemu hii ya njia katika ukimya kamili wa redio, haitoi sauti yoyote, haitoi chochote, na huenda ikiwa na kipeperushi cha video zikiwa zimezimwa, ni kwamba ndege hizi haziwezi zikaonekana kwa urahisi kutokana na kwamba hazina makelele, Zenov aliambia Sputnik, miongoni mwa vyombo vya habari vya serikali ya Urusi. Hata hivyo, wakati huu Urusi inajitahidi kuhakikisha kwamba inazidi kukomboa maeneo mengi zaidi kwa kutumia silaha mbalimbali. Kulingana na msanidi programu hiyo, majaribio ya drone mpya za kamikaze tayari yalishakamilika na kundi la kwanza la ndege hizo zitapelekwa huko nchini Ukraine katika vita. Urusi ilifanya majaribio ya ndege zake zisizokuwa na rubani ambazo zimeundwa kwa mifumo ile ya kamikaze, na kuna aina nyingine ya ndege zinazofahamika kama K-5 iliyo na akili bandia na yenye uwezo wa kuona kompyuta. Uzinduzi huo ulifanyika huko Moscow na msanidi wa programu hiyo alisema wiki hii. Anasema, tulitengeneza ndege za UAV zenye nguvu na zenye kasi zaidi. Ni ndege ambazo hazina makelele na zina uwezo wa kujiendesha na kuunganishwa na maopareta wetu. Unairuhusu kusonga kwa kasi zaidi kama hiyo. Kwa kuongezea, UAV ina vifaa vya akili bandia na maono ya kompyuta. Inafanya kazi ndani ya mfumo wa zaidi ya joto na baridi, mfumo wa picha, msanidi program alisema katika uwasilishaji katika kituo cha maonyesho cha All Russian au VDNKH huko Moscow nchini Urusi. Wachambuzi wa habari wanasema kwamba ni wakati ambapo Urusi ni kama vile mtu aliyegongwa na nyoka, kwa maana akiona jani anahisi tayari ni nyoka mwingine, na hivyo inatafuta njia nyingine sasa ya kuhakikisha inafanya mashambulizi makubwa zaidi katika maeneo mengi ya nchi ya Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea huko nchini Ukraine katika uwanja wa vita, ambapo Urusi inakuja na mfumo mwingine wa ndege za kamikaze, mfumo ambao ulikuwa ukitumika sana katika nchi ya Iran, mfumo ambao pia waliutumia na kupata na kuwa na ufanisi mkubwa, mfumo ambao ulitumika kuharibu miundombinu ya umeme ya Ukraine katika mwaka uliopita. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.